Kauli mbiu ya leo bwana ni Love Run the World, na hii ni Washa Data ya Lokoma TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mmoja kati ya sisi. Sauti unayosikia sasa hivi ni ya Giant 255, na leo ndani ya Washa Data nikukumbushe tupo na Black Pass Comedian. Tumemwona Mama Love Kungwi ambaye yeye ni mwalimu wa mahusiano, lakini bado hakuwa na mume, kwamba ameachika katika ndoa yake. Wapo wengi ambao wamezidi kutufundisha mahusiano, kuwa na mitala, ndoa tatu, nne, lakini bado wameendelea kutatarika katika ndoa zao. Sasa Black Pass Comedian yeye ana ya kwake ya kuzungumza juu ya hayo tunayoona mapenzi yanaendesha dunia.
Kwenye maisha tunakutana na vitu vingi tofauti tofauti, tunajifunza kupitia vitu vingi, kwa sababu mimi naamini mahusiano ni darasa. Yaani mahusiano yanatufundisha vitu vingi sana. Mahusiano kuna muda yanatufanya tunacheka, kuna muda yanatufanya tunalia, kuna muda yanatufanya, yani yanafanya vile ambavyo yenyewe yanahitaji kufanya kulingana na mtu uliokuwa naye. Lakini mahusiano yana changamoto nyingi. Unaweza sijui nisemaje. Kuna muda wanawake tunakosea, kuna muda pia wanaume wanakosea, lakini mimi kitu ambacho huwaga naamini hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo mwanaume hata kama, kwa sababu sijui nianzie wapi. Mwanaume, kitendo cha mwanaume kumtongoza mwanamke sio tu ile kakuona barabarani sijui nakupenda sijui mambo nini, no. Kuna yale mahusiano ambayo yanaanzia mbali, unaona wewe mwenyewe nafsi yako kabisa inakwambia kabisa huyu kweli ana nia, kwa sababu nafsi zetu huwa zinaona yani kwamba hapa yes, hapa no. Hapa kama vile ukiona tu ile kama vile kwamba basi ukitumia juhudi zako na akili zako unaweza ukamweka kwenye mstari, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wengi sasa hivi tayari wamekwisha haribika na mahusiano. Yaani wengi hawaamini tena katika mahusiano, sio wanaume na wala sio wanawake, kwa sababu watu wengi waliwekeza wema, walipanda wema kwenye mahusiano, lakini wakaja kulipwa mabaya. Kwa hiyo hiyo sio kwamba hiyo sio kila ardhi inafaa kwa kilimo. Kwa hiyo katika mahusiano unaweza ukalipwa lolote lile, ila kikubwa zaidi unatakiwa ujue nini unahitaji kwenye mahusiano yako. Ukishajua nini unahitaji, unahitaji mtu aina gani, unahitaji aweje, na wewe unachohitaji kwenye mahusiano zaidi ni nini. Inaweza ikawa Mungu anakupa mume kumbe unahitaji boyfriend tu. Kwa hiyo huwezi ukadumu. Na unaweza kuwa Mungu akakupa boyfriend kumbe shida yako ni mume. Kwa hiyo angalia nini unahitaji, nini unataka, unataka mtu aina gani. Je, Mungu akikupa mtu mwenye mapungufu haya na haya, nini utafanya? Kwa hiyo before hujaingia kwenye mahusiano unatakiwa utafakari hivyo vitu. Bila hivyo utajikuta leo upo na Juma, kesho kutwa uko na Hasani, mtu ndogo uko na wewe, kwa sababu ya kushindwa kuvumilia mapungufu ya watu. Hakuna alokamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Hata mimi hapa pia nina mapungufu yangu, hata wewe hapo una mapungufu yako. Kwa hiyo hata mwanaume akini approach mimi atanikuta nina mapungufu yangu na mimi nitamkuta ana mapungufu yake. Kikubwa tu ni kuweza kuunganisha hisia zetu. Je, tunaongea lugha moja? Tunasikilizana, tunapendana, tunaheshimiana. Hivyo vingine ni vitu vya kawaida tu, ni tunarekebishana.
Kama ulivyomsikia, ameelezea juu ya mapenzi kwa jinsi anavyoelewa, na hii ni Washa Data ya leo. Kumbushe kusubscribe channel yetu ya Lokoma TV, pia usahau kutufollow Instagram lokomatv_ ili uwe mmoja kati ya sisi.